Nilianza kwa kujitambulisha kwa jina, naitwa Mpita Njia. MC anataka kujua kwa nini naitwa Mpita Njia. Dunia ni njia, kila mwanadamu anapita. Ikiwa ni mwanadamu mmoja anapita, anaitwa mpita njia. Wakiwa ni wengi ni wapita njia. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni mmoja napita njia, langu jina ni Mpita Njia. Nimeitwa kwa ajili ya chakula cha akili kwa wadogo zangu. Wanasema kosea yote usikosee. Narudia, kosea yote usikosee
Kuoa.
Mdogo wangu, jifunze utofauti wa maisha yako na wenzako kupitia alama zako za vidole. Hamfanani, hamlingani. Wewe ni wewe, huwezi kuwa wao, na Gift ni Gift, hawezi kuwa kama wao.
Sozo.
Kuoa kunahitaji upembuzi yakinifu. Mdogo wangu, hongera. Hongera kwa kumpata binti mwenye kumuelewa Mwenyezi Mungu ipasavyo.
Wazazi wa biharusi, piga kigelegele, piga kigelegele, piga kigelegele, piga kigelegele.
Hongera kwa kumpata binti anayejua thamani ya mume.
Ongeza kigelegele, ongeza kigelegele.
Umempata binti mwenye hofu na Mungu.
Jamani, ongeza kigelegele.
Hongera. Ndoa, wengi wanaingia kwenye maisha ya ndoa pasipo kujua ndoa ni nini.
Sasa wanafikiri kuvua samaki ndoano.
Ndoa ina vitu vingi, lakini leo nitaongea vichache. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili na ridhaa ya mioyo yao. Pasipokuwa na ridhaa ya mioyo hakuna ndoa. Naomba ieleweke hivyo. Ndoa inahitaji ridhaa ya moyo. Kama kati yenu hakuna mwenye ridhaa na mwenzake kutoka moyoni, hakuna ndoa.
Sasa.
Lakini naamini mpaka mmetuita sisi wote hapa, mna ridhaa ya mioyo yenu.
Yes.
Ndoa, wengi wanasema wanaingia kwenye maisha ya ndoa, lakini umeshaanza maisha ya ndoa kabla ya ndoa. Ndoa, ili uingie kwenye zile siku 7, sharti lake huwe hujamjua mwenzi wako. Ukimjua mwenzi wako kabla ya ndoa, hakuna ndoa.
Pasua.
Lakini nina imani mdogo wangu Baraka haumjui Gift, na wala Gift hakujui.
Jamani, familia piga kigelegele, piga kigelegele, familia piga kigelegele, piga kigelegele. Yes.
Kwa hiyo nina imani ninyi mmefunga ndoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mdogo wangu Baraka, ndoa ina nyakati tatu. Ina nyakati za upofu, ina joto kali, ina wakati wa faraja. Wakati huu mlionao ni wakati wa upofu. Hakuna atakayeona makosa wala mapungufu ya mwenzake. Mtaitana majina mazuri, baby, honey. Tumesikia majina mazuri sana yakitamkwa hapa, kwa sababu mpo kwenye nyakati za upofu. Nyakati hiyo ni ya muda mfupi sana. Nyakati ya pili ni ya joto kali, kipindi ambacho Gift atataka kumjua Baraka ni nani na Baraka atataka kumjua Gift ni nani, anapenda nini, kwa nini hataki hichi.
Sawa sawa.
Hapo ndipo mnakuwa mmeingia kwenye ndoa sasa rasmi, kujijua kwa mwenzake na nafasi gani. Kipindi hicho ulikuwa pengine maji unapelekewa bafuni, unakaribishwa, lakini hautopelekewa maji, utaambiwa Baraka kaoge. Ujue upo kwenye kipindi cha joto kali. Lakini kipindi cha upofu ulikuwa unapigiwa magoti, Baraka, kipenzi, la azizi, ubavu wa moyo wangu, majina yote mazuri, karibu kaoge.
Jamani.
Wakati mwingine ukitoka kazini alikuwa anakuambia utaanza kula ama utakula ndio ukaoge. Kipindi hicho mkizaa watoto mkakuza, mtoto anamletea mama shilingi 50,000, baba unaletewa shilingi 5,000.
Sawa sawa.
Ujue hicho ni kipindi cha jua kali, vumilia, kwa kuwa ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Baraka mdogo wangu, umeingia kwenye maisha ya ndoa. Wewe sasa ni mwanaume unayejitegemea, unayejitambua, ambaye ni baba wa familia.
Sawa sawa.
Matatizo yako usimshirikishe mtu, yamalize mwenyewe. Yakikushinda, kipindi unaomba Mungu akupe mke bora, haukuna mtu yoyote ulienda kumwambia naomba mke bora, isipokuwa ulikimbilia kwa Mungu.
Yes.
Kimbilia huko, kwa sababu wanadamu si wote watapenda mafanikio yenu. Jifunze matatizo yako kuyatatua mwenyewe.
Sawa sawa.
Tafasiri ya nyumba kuwa na mlango ya ndani yasitoke nje. Matatizo hata yawe makubwa kiasi gani, yana utatuzi wake. Baada ya nyie kushindwa, mkimbilieni Mungu. Mwanadamu ni wa ziada. Gift, huyu ni mdogo wangu Baraka. Baraka katika kupita pita kwake kote aliwaona wengi, lakini moyo wake ukagota kwako. Jiepushe na safari za kusikia maneno wanaita mapashikuna, eh? Mapashikuna. Kipindi kile cha joto kali ni kipindi ambacho wambea wanaleta maneno ndani, wanakushauri vitu vibaya na wewe unakuja kuvifanyia kazi ndani, kuvunja ndoa yako pasipo kujali uko kwenye kipindi cha jua kali. Na mdogo wangu Baraka, unapoona wewe kuwa mpole, yatatue, kwa sababu uko kwenye kipindi cha jua kali. Kipindi cha faraja ni kipindi cha uzeeni, mmeshazaa watoto, wamekuwa, mmewasomesha, sasa wanaanza kuwahudumia. Pale mapenzi yanaanza kuchipua.
Sawa sawa.
Ndipo pale mnapoona kwamba wazee fulani kama wanafanana, wanaanza kula matunda ya faraja. Nisiwachoshe sana.
Sawa sawa.